Tunataka tujifunze habari za kukumbukwa na Mungu. Maana ya kukumbukwa, kukumbukwa ni nini? Kwa mfano mtu anaweza kukuambia nimekumbukwa na fulani, Mungu amenikumbuka. Huwa tunasikia sana na inawezekana tumesema sana. Hebu tusaidie, kukumbukwa maana yake nini? Maana yake kwamba umetembea kwenye changamoto hiyo kwa muda sasa. Wakati mwingine hukujua kwamba nitatokaje kwenye shida hii. Sasa unapotolewa ndo wakati unawaambia watu nimekumbukwa na Mungu, nimekumbukwa na fulani. Yawezekana umeandika barua ya kuomba kazi, alafu akatokea mtu akalipitisha jina lako. Sasa fulani bwana amenikumbuka, tulikuwa watu wengi tumeomba, nikakumbukwa jina langu. Sasa hiyo ndo maana ya kukumbuka. Sasa nataka tuangalie kwenye Biblia, wapo watu waliokumbukwa na Mungu. Sasa yawezekana changamoto walizokuwa nazo zinafanana na changamoto ulionayo wewe. Imetokea umeomba ajira mahala pale ambapo jina lako litapitishwa, lazima utasema nimekumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu anatutazama, jicho la Mungu linaona kila mahali. Haijalishi utaingia kwenye shimo, haijalishi utafunika na mifuniko kule juu, ukatembea chini ya bahari, usijidanganye kwamba Mungu hakuoni. Jicho la Mungu linaona kila mahali. Haijalishi kule chini unaonewa na watu, wala usiwaze ya kwamba uko peke yako. Hebu kumbuka Yona akiwa kwenye tumbo la samaki. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki, lakini bado Mungu alimfuatilia Yona. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika sehemu Mungu akaelekeza, akamwambia samaki aende ufukweni akamtapike kule Yona. Samaki akatii maelekezo, ijapokuwa yuko majini, Mungu anamuona Yona. Ni jambo la ajabu kwamba mtu amemezwa na samaki, lakini anaenda kutapikwa akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yawezekana katika maisha ulio nayo kuna wakati umeingia ambao ni mgumu kwako. Wakati mwingine umejiona uko peke yako. Sasa umefika sehemu unajiona kwamba hapa sina msaada. Lakini niseme asubuhi ya leo ya kwamba hauko peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hana alipitia mazingira magumu mno. Mwenzake kila mwaka, si kila baada ya miaka miwili, si mitatu anazaa. Halafu huyu mama mwenye watoto sasa, wakati mwingine usiku, mchana, wakati wote anawaketisha wanaye pale, wanaanza kupiga story, wanazungumza, wanacheka. Hana yuko peke yake. Wakati mwingine labda mume wake ameenda kwenye majukumu mengine, kwa Hana alijisikia vibaya. Lakini cha kufurahisha, mume wake, Biblia inasema kwamba yeye alimpenda Hana. Nadhani hiyo nayo ilimtuliza tuliza Hana. Hiyo ilimtuliza tuliza Hana. Kwa hapa tujifunze jambo sisi wanaume kwamba mwanamke unapompenda unampunguzia baadhi ya mambo. Anashindwa hata kuwazawaza, hata kama kule watamchokoza, lakini yeye akikuwaza wewe anajua kwamba yupo akunituliza. Hata kama umeenda kwenye majukumu, ukirudi unamkuta amekusubiri mwanamke, anajua hapa ninatulizwa. Sasa naona toka kule unamkuta mwanamke amechokozwa na majirani, ukifika lione miguu yake sio imeendaendaje, hivi wewe unavaagaje wewe? Sasa huyo mama unataka afanye nini? Si matokeo yake ni pressure, kuugua, kufanyeje, anapata matatizo. Kwa kina baba tujifunze kwa hili nalo. Lakini akina mama sasa, ni hauoni Elikana alipokuwa anafanya, alikuwa anamtuliza mke wake, mbona unaniangalia tu hivi, una macho gani wewe? Na wewe usifanye hivyo. Tuvumiliane, tuchukuliane, kikubwa tuitunze amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Hana akapendwa na mume wake Elikana. Kwa hiyo unapofika wakati wa kutoa dhabihu, Elikana anampatia Hana mara mbili ya yule mwenye watoto. Lengo lake ni kuonyesha tofauti. Kwa hiyo Hana alipoona kwamba anapendwa na mume wake, ile hali au ule uchungu wa kutokuwa na mtoto kidogo ulitulia. Lakini siku moja akaamua sasa kujikabidhi mbele ya Bwana, amwambie kwamba hili teso limekuwa kubwa mno. Hana akajikabidhi kwa Mungu kumweleza. Alijua kwamba wanadamu hawawezi kumsaidia, kwa sababu kama wanadamu wanaweza kumsaidia, Hana Alikuwa na mume wake ambaye alitarajia angempatia mtoto, kwa sababu kwa Penina alipata mtoto. Kwa hiyo alijua kwa mwanadamu sasa imeshindikana, akaamua kuweka nadhiri. Akamwambia, kama Mungu utanitazama mimi mjakazi wako na kuniondolea hili teso lilo nalo, ukanikumbuka mimi. Akaweka nadhiri kwamba mtoto nitakayempata nitamtoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alijua kwamba hitaji lake linaweza likapatikana kwa Mungu peke yake. Sasa sijajua wewe katika maisha yako unamtumaini nani? Acha nikwambie kwamba Mungu anaweza kila jambo. Mungu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda atake tu yeye. Yesu akazingirwa na watu, wakasema sasa hapa tunamaliza. Yesu alichokifanya, aliwapiga upofu, akapita katikati yao. Haleluya! Hata sasa tuna nafasi ya kumwambia Mungu, unapoona kuna dalili ya watu kukusema vibaya, watu wamejipanga kukufanyia mambo mabaya, hebu mwambie Mungu awapige upofu, alafu tembee katikati yao. Haleluya, haleluya. Mchungaji, Mungu atawapiga upofu hao watu, unapita katikati yao. Halafu wanashangaa, wanaona mjengo umeshafika kule juu. Wanakuona mchungaji unapanda kwenye ghorofa tu namna hii, unakwenda, wakati mwingine unakaa unawachungulia, wanapita wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Aliye upande wetu ni mkuu mno kuliko aliye upande wao. Ni mkuu mno, wala tusiogope. Wakati mwingine, wakati unaanza mchungaji, haukuwa kwenye hali hii. Mimi nilikuwa nakuja hapo na niambia haya maono, lakini leo mimi naona yametimia. Hatua mlio nayo ni kubwa mno. Hakuna haja ya kuogopa. Yapo mambo, shetani ana mipango mingi mno, na shetani anajua mwisho wako wewe. Maanake anafanya kitu cha kuzuia, kwa sababu shetani hataki ufanikiwe. Kwa anatengeneza kila namna. Kwa tunamuona Hana hapa akajikabidhi kwa Bwana, ikafika hata kuhani akadhani Hana amelewa. Hao ndio wanadamu. Akamwambia, wewe utaendelea kulewa mpaka lini? Akamwambia, hapana, usimdhanie mjakazi wako amelewa. Nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Nina mzigo na wa kunitua ni Bwana. Yawezekana hata wewe una mzigo, usitegemee mume wako atautua huo mzigo. Ugonjwa ulio nao usitegemee kaka yako atautua huo mzigo. Yesu peke yake anaweza kukutua mzigo ulio nao. Haleluya. Kwa lazima sisi tumimine mioyo yetu kwa Bwana. Acha watu watudharau, acha watu watucheke. Watu wanakunywa mataputapu hawajaokoka. Baada ya kuokoka hawa watu wakajua kwamba kumbe bangi sio dili, kumbe ugoro sio dili. Wakaamua kumfuata Yesu, wakaachana na ugoro, wakaachana na sigara, wamekuwa wastaarabu ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa tunamwona Hana hapa alijua sasa kwamba msaada wangu ni kwa Mungu peke yake. Ndio maana akaamua kuukabidhi moyo wake kwa Mungu. Akamwambia, kama utaliangalia teso la mwanao, kama utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, na mimi huyu mwanao utakayenipa nitakupa wewe Mungu.